Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu Sheikh Nasr Muhammad na Nidhamu Dini Shifa, biidhnillahi lkarim, tunaendeleza vipindi vyetu vya kuelezana siri ya Qur'ani katika kutumia kwa ajili ya kuondoshewa majambo yetu mbalimbali yenye kuweza kutusumbua, ima yawe maradhi, shida, dhiki na masuala mengine mbalimbali ambayo ndani yake tunahitaji kwa uwezo wake Allah Jalla waala, kwa baraka ya kututelemshia Qur'ani iwe sababu ya kuondokewa na majambo hayo. Kwa hiyo tunaendeleza darasa zetu na zitakuwa insha Allah zenye kufatana. Tutaeleza darasa mbalimbali kadiri ya pale tutapokuwa tunapata wasa na Allah kutupa pumzi insha Allah taala. Leo tutaeleza faida ya aya hii, faida ya surati hii, sura hizi na vipi unaweza kuzitumia kwa uwezo wake Allah, ikawa sababu ya yule mtu alokuibia aweze kurejesha kile alichokiiba. Yani leo tutaeleza kama umeibiwa wewe, imetokewa mali zako zimeibiwa au kitu chako kimeibiwa, basi unahitaji kile kitu kirudi, njia gani utumie ambayo itakuwa ni sababu kwa uwezo wake Allah Jalla waala kurejeshewa kile kitu chako. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya, chukua udhu wako vizuri, kisha elekea kibla, swali rakaa mbili, sunnatil haja, kumwomba Allah tabaraka wa taala akurejeshee kile kitu chako ambacho kimechukuliwa. Kisha baada ya hapo tafuta nyuki. Tafuta nyuki, utajua mwenyewe au nyuki utawapata katika njia gani. Lakini wapate nyuki wa kutosha kidogo. Kama ni watano, saba au kadha, basi utawapata wale nyuki, utawatia kwenye kopo. Kisha baada ya hapo utalitoboa lile kopo ili wale nyuki waweze kupata kupumua. Naam, ukimaliza hapo, ukishawapata basi utakaa katika majalis moja, usizungumze na mtu. Lile kopo ukiwa umelishika kwa mkono wa kulia, lisomee surati Yasini. Soma surati Yasini yote mpaka utapofika kwenye ile aya ya 82, aya inayosema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ukifika katika aya hii irejee mara saba. Kisha baada ya hapo soma surati Al-Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Utaisoma sura hii mpaka pale utapofika kwenye aya inayosema wa arsala alaihim tayran ababil, wa arsala alaihim tayran ababil. Aya hii nayo utairejea kwa idadi ya mara 41. Idadi ya mara 41. Ukimaliza hapo, basi mwambie Allah, Allah, nahitaji hawa nyuki waende wamfuate ule mtu alioniibia. Wewe unamjua, mimi simjui. Kwa uwezo wake Allah waamrishe hawa nyuki wamfuate ule alioniibia, basi wamng'ate mpaka arejeshe. Kwa uwezo wake Allah utaona muujiza biidhnillahi alkarim. Waachilie wale nyuki, watamfuata yule muhusika aloiba, watamwandama na kumng'ata mpaka atarejesha kile alichokiiba, kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala na kwa siri iliyo ndani ya Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo soma ukiwa na yakini kabisa na uchungu wa kile ambacho umechukuliwa, umeibiwa na unakihitaji. Allah tabaraka wa taala atakuonyeshea muujiza. Leo tuishie hapo, tuchukue darasa hii kwa uchache. Kwa uwezo wake Allah tutaonana katika darasa zijazo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.